Serikali imetoa muda wa miezi 9 kwa wauzaji wa magari kuhamisha maduka yao showrooms katika eneo la Kigamboni lililotengwa maalum kwa ajili ya biashara hiyo. Akizungumza na wafanyabiashara hao, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hakutakuwa na lugha nyingine ya kuongezewa muda pindi miezi hiyo itakapokamilika.
Tusije tukafika hatua mwezi wa 9 tukaanza tena kuvutana, kupimana nguvu, kuona a. Bahati mbaya kifua changu kikubwa huwa kipimwi. Kwa niwaombeni tena. Mmeomba wenyewe tuongeze muda, na muda wa kwangu nilikuwa nimepanga kuongeza ni miezi 6. Lakini tunakwenda mpaka miezi 9 kutokana na maombi ya kwenu. Kwa naombeni miezi 9 hiyo tuwe tumeshakamilisha. Miezi 9 tuwe tumeshakamilisha. Tuondoke, twende kwenye eneo moja, tufanye biashara yetu vizuri.
Makonda amesema ndani ya miezi 9 ijayo ujenzi wa barabara, mifumo ya maji na umeme wa uhakika vitakuwa vimekamilika kujengwa katika eneo hilo maalum kwa ajili ya uuzaji wa magari.
Kwa upande wa kwetu na sisi tuendelea kukimbiza mambo yaliyobaki kuhakikisha kwamba inapofika kipindi kile at least tumepunguza kwa kiwango kikubwa. Barabara nimewaahidi ya kwamba itapitika, lakini inaingia kwenye upande wa ujenzi wa lami mwaka huu. Lakini na maji na imani itakwenda vizuri, na umeme sina wasiwasi nalo, tumeshapiga hatua kubwa. Upande wa polisi ni kuanza ujenzi wa kituo chetu na mafundi tunao wana polisi wenyewe. Kwa na imani na mimi kwa upande wangu nitakuwa nimeshapiga hatua nzuri ya kuhakikisha ile mazingira tumeyaboresha.
Amesema taarifa za awali zimebainisha kuwa wafanyabiashara wengi ambao hawataki kuhamia Kigamboni ni wale waliokuwa wanafanya kazi hiyo kijanja janja.
Ukimwona mwingine anahangaika kufutafuta jua hata magari yake mengi ni mabovu. Aidha alikuwa anakata mkanda, kwa sababu mkanda umeandikwa mwaka wa gari, alafu analibaki ile anarudisha nyuma ile tarehe na kilomita zinaonekana ziko nyuma. Au huyu bwana alikuwa anachukua magari ya wizi, yadi yake ilikuwa inaongoza kwa magari ya wizi. Au mwingine gari yake inaongoza kwa kukodisha magari lakini yako kwenye yadi. Ana plate number maalum, watu wanakodi, alafu akifanya hayajalipiwa kila chochote kile, hata kodi hajalipiwa. Anakodisha magari, anafanya shughuli, akirudi anarudi yako yadi na namba zake za ujanja ujanja. Mwingine ndio hivyo, ukiona anabisha jua huyu alikuwa anafanya biashara ya madawa kulevya, anaingiza madawa kwenye magari yake, anayapaki vizuri, analeta mzigo, utaona ameleta magari lakini ndani yake kuna nini?
Na hapa wafanyabiashara hao wakatoa maoni yao kuhusu muda walioongezewa.
Mambo mengi ambayo yanatokea mjini, yani hapa kuna watu wanauziwa magari, anasema nilinunua labda sehemu fulani, lakini akienda sehemu yenyewe kesho na kesho kutwa amkuti mtu mwenyewe ambaye amemuuzia gari. Kwa hiyo pia nayo hii yani kwa wateja watakuwa pia vile vile wana uhakika, ananunua kitu sehemu ambapo yani anajua sasa amenunua kitu ambacho tunasema value for money, katoa pesa lakini amepata product ambayo ni nzuri na ni sehemu ambayo yani anajua kwamba leo na kesho nikitaka kwenda kuulizia au kubadilisha ile gari au kufanya jambo jingine lolote, yani anapiga moto anaenda Kigamboni.
Hii fursa tumeipokea kwa mikono miwili wafanyabiashara wa magari, kwa sababu ni fursa ambayo kutokana na ahadi na mazingira ambayo tayari mkuu wetu wa mkoa ameandaa, tuna imani itakwenda kutupatia faida sana. Itapunguza usumbufu mkubwa sana kwa wafanyabiashara hata na kwa wanunuzi pia. Watakuwa na maeneo moja kubwa maalum watakaoweza kupata huduma hiyo na huduma zote. Pia itapunguza hata changamoto nyingi sana tulizokuwa tukiziface before, na naamini kwa mkono wa serikali kama ambavyo amesema hautatuacha na hakika na kutunufaisha kwa mwaka huu, tunaamini kila kitu kitakwenda sawa.
Muda wa kuhamia kwa wafanyabiashara hao eneo la Kigamboni lenye ukubwa wa square mita 750,000 awali ulitakiwa kuanza Januari mwaka huu, lakini kutokana na kutokamilika kwa ujenzi wa miundombinu pamoja na wafanyabiashara wengi kushindwa kuhamia eneo hilo, serikali imeongeza muda wa miezi 9 ili ifikapo mwezi wa 10 wafanyabiashara wote wawe tayari wameshahamia katika eneo hilo. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.